Hello, welcome to Teachkrest. My name is Ruth Kerubo. Yes, today it's Kiswahili series still. So, katika somo lililopita tuliangazia mtindo wa lugha tofauti. Tukaona kuna mtindo ambao hushirikisha lugha ya maandishi, pia kulikuwa na mtindo wa lugha ya maandishi. Katika lugha ya maandishi ndio tunataka tujikite ndani leo, tukiangazia tahajia. Tahajia ni nini? Ni maendelezo ya maneno, spellings. Naam, ni vizuri sana unapotumia mtindo wa kuandika kuhakikisha kwamba hapana makosa ya tahajia. Kwa sababu gani? Kukiwa na makosa ya tahajia, huenda hutaweza kujieleza vizuri. Labda ulikuwa umeandika jina kama Kerubo na Maria, kisha ukaandika Kerubo Mamaria, mtu hataweza kukuelewa. Hivyo basi itabidi umesahihisha kazi yako, ndipo uweze kufikisha ule ujumbe unaokusudiwa. Kwa pamoja. Na aidha, ukifanya makosa ya tahajia unapotosha maana ya maandishi na kuathiri makini ya wasomaji, na hutaki kufanya hivyo. Labda mtu hata anaenda kutafuta nakumbuka kuna wakati tukiwa shule ya upili, then tulikuwa tunasoma Biblia. Kuna mahali katika hiyo ilikuwa version ya Revised Standard, kisha walikuwa wameandika worship badala ya worship. Tukatafuta hatukupata maana yake. Hivyo utapata kwamba kwa mtu ambaye ni mdadisi huenda akatatizika na umeharibu makini yake. Hivyo ni vizuri kuhakikisha kwamba umehariri kazi yako kabla ya kupeana, aidha kwa kuchambuliwa, kusomwa, kufanya chochote kile ambacho unanuia. Ni njia zipi ambazo utaweza kutumia kuondoa au kuepukana na makosa ya tahajia? Moja tunapata ni matumizi ya kamusi. Tumia kamusi ili uweze kujua tahajia au maendelezo ya maneno vyema. Sawa sawa. La pili ni kupitia kazi yako baada ya kuandika. Wakati mwingi si eti hujui neno linaandikwa vipi, bali hujaweza kuihariri, ulikuwa na haraka, labda umeweza kuacha maneno hapa na pale, hivyo inahitaji uweze kuhariri kazi yako. Tumia kifutio kufuta ambapo hujaweza kuandika vizuri, kuendeleza lile neno vizuri. La tatu ni kujizoesha mafumbo na chemsha bongo. Haswa kwa maneno ambayo ni vitati, huenda yakakukanganya. Napata mtu mwingine anapoandika, haswa wanafunzi, naona jambo hili, anapofaa kutumia hu hu hu, napata ameandika u. Kwa mfano, mimi hupenda kula wali. Mtu anapata ameandika mimi hupenda kula wali badala ya hu. Hivyo ni vizuri kuwa na mazoea ya kutumia chemsha bongo na mafumbo ili kuboresha hata jinsi unavyo ule sijui tuseme ni mchakato wa maneno akilini mwako, ndipo ukiandika unapata inakuwa rahisi kabisa. Ingine, hakikisha kwamba unajizoesha kusoma maandishi magumu ili kuboresha na kuimarisha stadi yako ya kuendeleza maneno. Ni vizuri wasomi wengi, watu ambao hupenda kusoma, hata lugha yao huwa juu. Kwa nini? Amekuwa na mazoea kuona hayo maneno kila siku, kila wakati, kila wakati, hadi ameweza kujua jinsi yanavyo endelezwa. Hata bila kutumia kamusi anaweza kukisia maana ya neno lenyewe kutegemea muktadha ambapo neno hilo limetumiwa. Ingine ni kuuliza mwenzako au mwalimu iwapo hujui au hauna hakika. Unaweza kumuuliza mwenzako. Nakumbuka nikiandika insha kwa ajili ya mashindano ya kuandika, Katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nilikuwa na mpa mwenzangu Cecilia, asante sana. Na Cecilia Mwangi alikuwa ananisaidia sana, alikuwa anapenda kudurusu ile kazi, anaiangalia, ananisaidia kuisahihisha. Kishamaliza namchukulia mwalimu wangu, pia anaiangalia, ananionyesha sehemu ambazo zina upungufu, naweza kurekebisha. Na kazi yangu ilikuwa nzuri sana, hadi nikapata vyeti, nikaweza kuwa namba nzuri kwa sababu ya kuwa na kazi safi. Hivyo ukitaka uwe mweledi, lazima ujitume, lazima uzushe kiburi. Waulize wengine wana maoni yapi, huenda wakakusaidia. Wakati mwingine ukiangalia kazi yako unaona shwari, lakini wengine wanaweza kuona makosa yako. Na ukiweza unaweza kumshirikisha mhariri aweze kukwambia maswali. Unajua labda kama rafiki yako huenda akakuficha ili asikutoneshe, lakini mtu ambaye umemlipa atakwambia, hapa kazi nimefanya kazi chapwa, kazi mbwi. Hivyo inabidi umeikosoa. Nyingine ni buni vidokezo vyako vya kukumbusha tahajia ya maneno yanayokuletea shida. Kila mtu anajua maneno yapi yanayomletea utata. Hivyo huenda ukawa na orodha ya maneno yanayokusumbua na unaandika kama ni neno gani linakupa utata na maendelezo yake kamili ni yapi. Hivyo. Ingine kuzoesha mdomo kutamka maneno vyema. Jizoeshe kuwa na uraibu wa kutumia lugha sahihi. Ndipo hata katika maandishi inakuwa ni rahisi, kwa sababu mara nyingi tunachoandika ni kile ambacho tunakizungumza, tunakisikiza. Hivyo kuwa na uraibu wa kusikiza na kusikiliza na kuandika maneno ipasavyo. Labda katika somo lijalo tutaweza kuangalia uakifishaji, kwa sababu ni kipengele muhimu katika kushughulikia kazi ya uandishi. Unajua haswa katika mtihani wa kitaifa kwa wale ambao wanafanya KCSE na KCPE. KCPE imeisha, so tuna KCSE pekee. Unaona kwamba tunataini stadi ya uandishi vipi? Pana insha, pana muhtasari. Pia unapojibu yale maswali, unajua huko hapana kule kuandika a ba chada kuchagua a, unajieleza. Hivyo basi lazima uwe na ujuzi wa hali ya juu katika mtindo wa kimaandishi, na huu pia unahusisha uakifishaji, punctuation. Hivyo basi tukutane katika somo lijalo. Nimekuwa ni wako nahodha B Kerubo. Hadi wakati mwingine, kwa heri.